Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu taaluma wa taalim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtighaa wajhi llahi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam: man ijtahada wa asaba falahu ajrani wa man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun wahid. Wa ba'd. Naam, katika darasa hizi za kitabu cha Al-Luma cha Imam Shirazi tumefika katika mlango wa dalili. Faslun, sema faslun ni kigawanyo. Wa amma dalilu fahuwa al-murshidu ila al-matlub. Fahuwa al-murshidu ila al-matlub. Amma dalili ni ile ambayo inaelekeza, inatuelekeza ila al-matlubi, katika jambo linalotafutwa. Na tukisema al-matlub hapa, maulama wasema al-matlub ay al-matlub al-khabari, manake au al-matlub at-tasdiqi. Taban kama tunavyojua mambo yoyote au kitu chochote katika kiakili au ibara yoyote kiakili yagawanyika sehemu mbili, ima iwe ni kitu ni khabar ama iwe ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yani katika ilmu, afwan, katika ilmu idraku mufradin tasawwur wa idraku nisbatin itwa tasdiq. Sema mwenye sulam, idraku mufradin tasawuran ulim wa darku nisbatin bitasdiqin usim. Yani ikiwa tutatafuta maana ya neno, maana tu ya neno hayawan, insan, nini maana yake? Ukishajua ile maana hii yaitwa la ilaha illallah tasawur. Lakini tukisema kwa mfano Zaidun qaimun, ukipa hukumu, ukijua ile hukumu kuwa Zaid ndiye kweli amesimama, kweli Zaid qaimun kihakika, fi waqi al-amr huwa qaim, basi hii yaitwa nini? Tasdiq. Sasa dalili ni kitu ambacho kinaelekeza katika tasdiqi, si kinachoelekeza katika nini? Katika tasawur, la. Kwa hivyo hapa utaona katika baadhi ya vitabu kwambia huwa al-murshidu ila al-matlubi al-khabari au ila matlubin khabari, kwa kueleza kinachokuelekeza, kwa kujua kinachokuelekeza upate kitu kinachotafutwa, na hiki kinachotafutwa ni matlub, lakini ni khabari, ni kitu ambacho ni khabari. Naam, anasema ambayo ni pia ndio inaitwa hiyo tasdiki. Wengine hutumia taarifu nyingine, wasema ma yutawassalu bisahihi nadhari fihi ila matlubin khabari. Ma yutawassalu ni, yani dalili nini? Ni kitu ambacho kutumia hicho tunafika bisahihi nadhari, kwa nadhar sahih, yani kwa kufikiria kuliko kwa sawa. Na tulizungumza katika darasa iliyopita masaili yanayohusiana na an-nadhar, kinachotumika kwa nadhar sahih, kwa kufikiria kuliko kusahihi, ila matlubin khabari, kinatufikisha kwenye nini? Kwa kitu ambacho tunatafuta. Mfano as-salatu wajibatun, mfano as-salatu wajibatun, tamam. Hii ni ibara matlub khabari yake au sisi sasa tunataka kujua, je, kweli swala ni wajibu au si wajibu? Tukasema sawa, ni wajibu, tushajua ni wajibu. Sasa kitu gani kitatujulisha, kitatuelekeza kuwa kweli swala ni wajibu? Ndio sasa dalili. Yani ukipata dalili utajua kweli basi hii ibara ni sahihi. Hii ndio inaitwa nini? Almatlub alkhabari au almatlub atasdiqi. Na dalili ziko yani zagawanywa kwa namna, yani tuweza sema labda kama namna nne au vigawanyo vinne. Manake iza kuwa ni qat'iyatu thubuti au qat'iyatu dilala, naweza kuwa dhanni, yani afwan, yaweza kuwa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala, na yaweza kuwa qat'iyatu thubuti dhanniyatu dilala, tamam, na yaweza kuwa dhanniyatu thubuti dhanniyatu dilala. Zigawanyo zitatu. Kigawanyo cha kwanza qat'iyatu thubuti qat'iyatu dilala, Yani qat'iyatu thubuti maana yake kuthibiti kwake ni kwa yaqini, ni kwa yaqini, ambapo ni kama Qur'ani, kuthibiti kwake ni kwa yaqini. Tamam. Kisha yaweza kuwa qat'iyatu thubuti na wakati huo huo ni qat'iyatu dilala. Hiyo dalili ni qat'iyatu dilala. Kwa mfano qul huwallahu ahad. Ha? Qul huwallahu ahad. Vipi, mbona tunasema qul huwallahu ahad? Yani qat'iyatu thubuti kama tulivyosema imethibiti kwa yaqini, kwa tawatur. Tamam. Na qat'iyatu dilala ni kuwa hauwezi, yani hakuna tawili, ile aya iko wadhih jiddan, mtu hawezi kuleta yani fahamu nyingine, fahamu ni ile ile moja. Ndio tukasema kwa mfano qul huwallahu ahad au huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu rabbus samawati wal ard. Sasa ile qul huwallahu ahad ni qat'iyatu thubuti kwa ajili iko katika Qur'ani, na ni qat'iyatu dilala kuwa hakuna stori za ta'wili, yani mtu hawezi kuja akaawil akasema labda hapa sijui amekusudia hivi ama amekusudia hivi. Ili ndio qat'iyatu thubuti, qat'iyatu ad-dilala. Kisha kigawanyo cha pili ni qat'iyatu thubuti lakini dhanniyatu dilala. Qat'iyatu thubuti lakini dhanniyatu ad-dilala. Mfano wake ni chochote kilicho katika Qur'ani, lakini manake qat'iyatu thubuti ni kuwa kimetoka katika Qur'ani, yani kimepokewa kwa tawatur. Kisha dhaniyatu dilala, yani kinaweza kufanyiwa ta'wili, kinaweza kufanyiwa ta'wili kama aya nyingi, yani inakubali fahamu nyingi, si kufanyiwa tu ta'wili, lakini ile aya au zile aya zinakubali fahamu nyingi, yule aweza kufahamu hivi, yule mwingine aweza kufahamu hivi. Mfano wake wamsahu biruusikum, wamsahu biruusikum, hii ni qat'iyatu thubuti, imethibiti qat'i kutoka kwenye Qur'ani, lakini ni dhaniyatu dilala, yani udalili wake ni dhanni. Kwa ajili gani? Yaweza kuwa ile be pale biruusikum, ile be inaweza kuwa tabiidhia, inaweza kuwa ibtidaia, mpaka mwisho wa zile aitwaje maani za hurufu. Tamam, hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu ni dhaniyatu thubuti, dhaniyatu dilala. Dhaniyatu thubuti yani kuthibiti kwenyewe ni dhanni. Kuthibiti kwenyewe nini? Ni dhanni. Kuwa haijaja kwa mutawatir, imekuja labda katika hadith sahihi, katika hadith hasan. Kwa hivyo haijaja katika hadith sahihi bali afwan, haijaja katika Qur'ani au haijaja katika hadithi ambayo ni mutawatir, bali imekuja katika hadithi ambazo ni sahihi au ni hasan. Hii yaitwa dhaniyatu athubut. Kuthibiti kwake kuna ni dhanni, ni kitu dhanni wanasema. Tamam. Na dhaniyatu dilala, dhaniyatu dilala ni kuwa ile yenyewe, yani yale maneno yaweza kufanyiwa ta'wili, yaweza kufanyiwa ta'wili. Naam. Kwa hiyo hivi ni vigawanyo vya itwaje, vigawanyo vya adilla. Dalili yaweza kuwa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala, au yaweza kuwa qat'iyatu thubuti dhaniyatu dilala, na yaweza kuwa dhaniyatu thubuti dhaniyatu dilala. Mtu aweza kuuliza, je, tunaweza kuwa na dhaniyatu thubuti na qat'iyatu dilala? Na wengine wasema yawezekana, wengine wasema haiwezekani, wengine wasema moja kwa moja ikiwa dhaniyatu thubuti kule kuthibiti ni kwa dhanna, basi moja kwa moja inakuwa dhaniyatu dilala, kwa ajili kama kuthibiti kwenyewe haijathibiti kwa qat'i, basi moja kwa moja kuitumia kama dalili inakuwa nini? Inakuwa dhanni. Naam. Lakini wengine wameongeza kama kigawanyo, wengine wameiacha. Naam. Asema Sheikh rahimahullah, wala farga fi dhalika baina ma yuqta'u bihi min al-ahkami wa baina ma la yuqta'u bihi. Yani asema hakuna tofauti baina ya zile ahkam ambazo ni qat'iyya. Kwa mfano ukiambiwa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, hii ni yaqini. Na kwambia na baina ya zile ahkam ambazo hatuna uhakika nazo, yani dalili zake ni dhanni, kama tulivyoeleza dalili zake ni dhanni, yani hakuna tofauti ya zile ahkamu mbili. Ukijua kwa mfano la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bai'i ni halali, riba ni haramu, na labda tupate kitu kingine. Kuna mambo mingi ambayo ni haramu, lakini lafdhi zake ni dhania, lafdhi zake ni dhania, basi hakuna farq, zote mbili zaitwa dalili, yani dalili ambayo ni dhanni na dalili ambayo ni qat'i. Anachomaanisha dalili ambayo ni dhanni na dalili ambayo ni qat'i, dalili zake zote, yani zote mbili zaitwa ni dalili, zote mbili zaitwa ni dalili, hakuna tofauti upande huo. Naam. Na pia wanafikihi wakwambia hakuna tofauti upande wa kulazimiana na zile ahkam.
Hata kama ahkam ni dhanni, lazima tufanyie kazi zile dalili dhanniyat, lazima tufanyie kazi. Naam. Hakuna watu katika zama hizi yaftaruna ala al-ashaira, yani wanadanganya, lakini siku ya kiyama wataulizwa. Wanasema kuwa ashaira hawachukui dalili dhanniyat katika aqida, lakini huu ni urongo, ni urongo mkubwa kabisa. Iftarau alaina, lakini Allah yuinhum. Manake si ati hatuchukui dalili dhanniyat katika aqida, la. Ama maulama wa ashaira hawachukui dhanniyat, la, lakini wanasema kuwa mtu hawezi kukafirishwa kwa kufanya tankir ya dhanni. Yani mtu akikataa moja katika aqida za ahli sunna ambayo ni dhanni, akikataa hatuwezi kumkafirisha. Hatuwezi kumkafirisha. Kwa sababu gani? Ile dalili ni dhanni. Lakini akikataa kitu ambacho ni mutawatir moja kwa moja, yeye ni kafiri. Naam, almuhim. Tukirudi katika kitabu asema Sheikh, wagala aktharul mutakallimina, na wamesema wengi katika mutakallimina. Mara nyingine akitumia mutakallimina amaanisha Mu'tazila, mara nyingine amaanisha Ash'ira, na mara nyingine ni umuman tu mutakallimuna. Maana mwanzo kabisa wa mambo ya ilmu al-kalam yalipokuja, ndio maana hata al-Imam Shafi'i imepokewa katika baadhi ya yani makulati zake ni kuwa akiponda akiepusha watu kutokana na ilmu al-kalami ilikuwa ni ya Mu'tazila, kisha ndo Ash'ira wakaja baadaye ili kuweza kurudi zile fitna ama shubha za nani, za Mu'tazila. Naam. Asema waqala aktharul mutakallimina, na wamesema wengi katika mutakallimina, la yusta'malu dalilu, haitumiki hili neno la yusta'malu dalilu, haitumiki hii dalili au dalili illa fima yuaddi ila al-ilm, isipokuwa katika mambo ambayo au katika kitu ambacho kinaelekeza au kinafikisha nini, elimu. Kwa hiyo wao sasa hapa ndo wameweka kuwa dalili ikiwa ile hukumu ni qat'i basi yaitwa dalili, ikiwa ile hukumu si qat'i haitwi nini dalili. Atasema fa amma fima yuaddi ila dhanni, ama katika jambo ambalo linafikisha katika dhanna, asema fala yugalu lahu dalil, haisemwi kuwa ni dalili. Asema wa inma yugalu lahu amara, husemwa kuwa hiyo ni amara. Yani amara ni kama alama, ushaona? Amara asema ni kama alama. Asema shekhe wa hadha khata'un, na hii ni makosa, na hii ni makosa. Kwa ajili gani? Asema lianna al-araba, kwa ajili wa Arabu, la tufarrigu fi tasmiya baina ma yuaddi ila al-ilmi au adh-dhann. Kwa ajili wa Arabu hawakufarikisha baina ya kitu kinachofikisha katika ilmu au kitu kinachofikisha katika dhanni, wao hawakufarikisha kilugha. Tamam, hawakufarikisha, zote mbili waliziita dalili. Na sisi kama tunavyojua itakuja inshallah baadaye kuwa al-lugha tawqifia, al-lugha tawqifia, yani lugha kwa kauli yenye nguvu zaidi ni kitu tawqifi, tumefundishwa na Mwenyezi Mungu, yani wa'allama Adam al-asmaa kullaha. Taban aqwali ziko nyingi, lakini itakuja. Almuhim ni kuwa mbona sisi tutofautishe baina ya dalili na amara, na Waarabu wenyewe hawakutofautisha? Kwani sisi yani fahamu ya haya maneno tuyatoa wapi? Tuyatoa kwa Waarabu. Ndio asema shekhe vile Waarabu hawakutofautisha baina ya dalili na amara, asema falam yakun lihadha alfarq wajhun, basi hakukuwa na tofauti ya yani hii taarifu hii ambao wametaka hawa almutakallimuna, ama wengi katika mutakallimuna wanasema hakuna wajhi, hakuna upande. Kwa nini kuwe na tofauti na kilugha hakuja kuwa nayo? Naam. Kisha asema shekhe, atazungumzia tu baadhi ya istilahati. Anasema wa amma dalu fa huwa an-nasibu lidalil, na ama hili neno dal, mwenye kueleza, mwenye kuelekeza, fa huwa an-nasib lidalil, ni yule ambaye ameiweka ile dalili, ni yule aliyoiweka ile dalili, yani aliotuwekea ile dalili. Asema shekhe wa huwa Allah azza wa jalla, na yeye ni Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kwa ajili gani anasema huwa Allah azza wa jalla? Kwa ajili yake hakika ndo ametuwekea hizi dalili, sio kusema as-sala wajiba. Kwa nini dalili iko wapi? Tasema inna salata, kwa mfano, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, au aqimu salata wa atu zakat. Sasa hizi nani ndo ameziweka? Ni Allah jalla jalalu, yani yeye ndo ametupa mwelekezo. Kwa hivyo yeye ndio ad-dal. Wagila na yasemwa huwa wa dalil wahid, kuwa neno dal na dalili ni zote sawa. Kwa ajili gani?
Asema mfano, asema kalalim, alalim ndo addal ismu fa'il, sio? Walalim, walalim kwa ile sigha ya dalili, sio? Yani addal wadalil kalalim walalim, tamam. Zote hii alim ni ismu fa'il, dal ni ismu fa'il, alim ni fa'il, sighat fa'il, dalil ni sighat fa'il. Lakini asema wa in kana ahaduhuma ablagh, ingawa mojawapo, yani moja wa hizi mbili ni nini? Ni pana zaidi, ni ablagh kuliko la ilaha illallah Muhammadur rasul, ni ablagh kuliko nyingine. Yani alim ni ablagh taban, kama vile dalil ni ablagh min ad-dal. Asema Sheikh wal mustadillu, hapa ni kwa kasri dal, wal mustadillu huwa at-talibu lid-dalil, na mwenye almustadil ni nani? Ni mwenye kutafuta dalili, ni mwenye kutafuta dalili. Kisha asema wayagau ala saili li'annahu yatlubu ad-dalilu min al-mas'uli, na hii neno hili kaunuhu mustadillan, kuwa huyu mtu ni mustadil, tunasema ni mwenye kutafuta dalili. Hili neno la swihi litumike yagau ala sail, yule mwenye kuuliza swali, bwana dalili yako nini? Neno hili la swihi kutumika kwa mwenye kuuliza, tamam, mwenye kuuliza swali yaswihi aitwe yeye ni mustadil. Ndio asema wayagau ala sail, yani neno hili latumika kwa huyu mwenye kuuliza. Asema li'annahu yatlubu dalila min almas'ul, kwa sababu yeye anatafuta dalili kutoka kwa mas'ul, yani mwenye kuulizwa. Kisha asema wa ala almas'uli, yani wayagau ala almas'uli aidan. Hii hapa atfu inarudi kule, wayagau ala saili wayagau ala almas'uli, yani pia hili neno huweza kutumika na aitwe yule mwenye kuulizwa, aitwe yeye ni nani? Yeye ni mustadil. Kivipi? Asema shekhe, li'annahu yatlubu dalila min al-usul, kwa ajili huyu mas'uli sasa ataenda atafute dalili katika usuli, katika usulul fiqh mpaka apate ile dalili, kisha amjibu mwenye kuuliza. Kwa hivyo wote wawili kihakika ni watu wanaotafuta nini? Dalili. Asema shekhe, walmustadallu alayhi, walmustadallu alayhi, nini hii mustadallu alayhi? Huwa alhukmu alladhi huwa at-tahrim wat-tahlil. Walmustadallu alayhi ni kitu kinachotafutwa dalili yake, kitu kinachotafutwa nini? Dalili yake. Asema walmustadallu alayhi, kile kinachotafutwa dalili yake, asema huwa alhukmu, ni ile hukmu alladhi huwa, ambayo kwamba at-tahrimu wat-tahlil, ni kule kuharamisha, yani uharamu au uhalali. Kwa mfano sasa sisi tuseme riba ni haramu, mtu ataulizwa lete dalili yako. Mtu atasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Sasa ile hukumu ya kuwa riba ni haramu, hii ndio inaitwa almustadallu alayhi, yani sisi tutatoa dalili ya kutaja hii hukumu au kuthibitisha hii hukumu, hiyo ndio almustadallu alayhi. Kisha asema shekhe, walmustadallu alayhi huwa alhukmu alladhi huwa at-tahrim wat-tahlil. Kisha asema walmustadallu lahu, na yule mwenye kutafutiwa dalili, yani ima utasema yani yataka ile dalili yatafutwa kwa ajili yake. Asema yagau ala alhukmi, inakuwa hili neno hili au ibara hii walmustadallu lahu inaweza kutumika kwa hukmu, lianna ad-dalil yutlabu lahu, kwa ajili dalili yatafutwa kwa ajili ya ile hukmu. Kwa hivyo hukmu inaweza kuitwa ni mustadallu alayhi na pia yaweza kuitwa ni mustadallu lahu. Kwa upande mmoja ni mustadallu alayhi kwa ajili gani? Tutafuta dalili yake, tamam. Kwa hivyo ni mustadallu alayhi. Na kwa upande mwingine kwa nini, kwa ajili gani yaitwa mustadallu lahu? Kwa ajili tutafuta dalili kwa ajili yake, kwa ajili ya ule uharamu ndo tukatafuta nini? Dalili. Ndo asema walmustadallu lahu yagau ala alhukmi. Yani hili neno au hii ibara yaweza kutumika kwa nini? Kwa ile hukumu ambayo tumeitaja. Asema li anna dalila, kwa sababu dalili yutlabu lahu, hutafutwa kwa ajili yake. Kisha sema wayagau ala sail, naam. Na hili neno pia walmustadallu lahu huweza kutumika kwa yule mwenye kuuliza, yani yule asail aweza kuitwa almustadallu lahu. Manake dalili yatafutwa kwa ajili, akasemaje? Kwa ajili li anna dalili yutlabu lahu, kwa ajili pia dalili hutafutwa kwa ajili yake. Yule aliouliza swali, kwa mfano tukiulizwa swali tutaenda tutafute, utaulizwa nani ndo amekufanya ukatafute? Yani wewe kwa nini uenda kutafuta dalili? Kwa ajili ya mtu fulani, basi yule mtu anaitwa almustadal lahu.
Asema shekhe, wal istidlalu, na hili neno kufanya istidlali nini? Huwa talabu dalil, ni kutafuta dalili. Wakad yakunu dhalika min asail lilmas'ul, na yaweza kuwa hii inatokana, hii istidlali yaweza kuwa ni kutokana kwa sail kwa ajili ya mas'ul. Tamam. Yaweza kuwa ile istidlali ni kutoka kwa mwenye kuuliza. Mimi ninayeuliza, ambia shekhe, dalili yako ni nini? Hii ni nini? Talabu dalil. Kwa hivyo hii ni istidlali. Asema wakad yakunu dhalika, yani dhalika ay alistidlal, inaweza kuwa hiyo istidlali minasail, inaweza kuwa imetoka kwa mwenye kuuliza, lilmasuli, akimuuliza nani? Yule masuli mwenye kuulizwa. Akishasema wakad yakunu, na inawezekana inaweza kuwa minalmasuli, iwe yatoka kwa mwenye kuulizwa, fil usuli, katika ilmu hii ya usuli. Yani yule mwenye kuulizwa sasa ataenda afanye istidlali kwenye nini? Kwenye usuli. Naam. Kisha shekhe atazungumzia sasa atazungumzia bayanul fiqh, babu bayani alfiqh wa usuli alfiqh. Inshallah tutaweka hiyo katika tutaiwacha mpaka darasa ijayo. Tumomba Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki na kabuli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.